Kabla hujanunua wigi, leo nataka nikufunze kwamba nywele zinatoka wapi. Nywele mingi zinatoka China na Vietnam. Wanawake wengi wamekuwa wakinunua wigi na kuchukua nywele na kusuka rasta, lakini hawajaweza kujua nywele hizo zinavyotoka China na Vietnam zinapatikanaje. Leo nataka nikufunze makala jinsi nywele hivyo zinavyopatikana. Nywele ni kitu ambacho kinafanya wanawake wengi sasa hivi wamekuwa wakipendeza, hasa mawigi na rasta. Wamekuwa wakionekana katika muonekano wa kipekee. Kila mwanamke amekuwa akisuka na kupendeza kipekee yake tofauti na wengine. Basi leo nataka nikufundishe kwamba nywele zinapatikanaje, au wigi au rasta zote ambazo wanawake wamekuwa wakitumia. Namba moja, watu waliokufa. Umesikia kweli, hizi wigi rasta zinachukuliwa kwa watu waliokufa huko Vietnam na China. Huko nywele ni mali, kama huku kwetu jinsi ambavyo tunamiliki ardhi, nyumba, magari ilivyo mali, basi kule China na Vietnam kwao nywele ni mali. Namba mbili, inachukuliwa kwa wajane, wanawake ambao ni wajane huko China na Vietnam ambao wamefiwa na waume zao, wanapokosa jinsi gani wataweza kukimu mahitaji ya familia zao, basi wamekuwa wakienda kuuza nywele zao na kuweza kulipwa hela kwa ajili ya kuja kuweza kuisaidia familia zao. Wengi wanafuga nywele na kwenda kuziuza kila misimu inapokuwa ndefu, wanapata basi kipato, kama huku watu wanaofanya biashara ya kuuza nyanya, vitunguu, karoti na vitu vingi. Tatu, inapatikana kwa vichaa. Watu wengi wamekuwa wakizunguka mtaani na kukuta vichaa wakiwa wamelala, basi wanawakata nywele pasipo wao wenyewe kujijua. Vichaa wale wanapokuja kuamka wanakuja kukuta wana nywele, kwa sababu huko nchi za wenzetu nywele ni bidhaa kama bidhaa zingine. Watu mitaani. Namba nne, kwamba watu katika mitaani ambao wamekuwa maisha yao ni duni, huku wanawaita chokora, basi kule China na Vietnam wamekuwa wakiuza nywele zao kwa ajili ya kuweza kusongesha maisha yao ili yazidi kuendelea. Je, utaendelea kununua nywele au vipi? Basi nadhani utakuwa umejifunza vyema katika makala yetu. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili nao wengine waweze kujifunza.